E bwana, mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mazito. Ni baada ya Diamond Platnumz siku ya jana kuachia ngoma yake ya Hainisumbui. E bwana, watu wengi wakiamini kabisa nyimbo hiyo hapo ilikuwa ikiwatachi baby mamas wake au ma ex zake, lakini kitu hiki hapa kinaonekana wazi pia, Diamond Platnumz akionekana kabisa akideal na Alikiba, akideal na King Kiba, kwa sababu Alikiba yeye aliweza kumuimba ama aliweza kuimba kutokana na wale watu ambao ni mediocre, lakini Diamond Platnumz yeye akiimba wale ambao wanamsumbua sana, lakini Diamond yeye akidili kwa baby mamas, lakini Alikiba akionekana kabisa akidili kabisa na wasanii ama akidili na wale watu ambao wanaojifanya kwamba wao ni bora kuliko yeye. So Diamond Platnumz ameamua kuja na kuweza kumjibu Alikiba kwamba yeye kama yeye hawezi kudili na watoto wa kiume wenzake, bali anadili na watu ambao yeye hayupo nao karibu ambao ni watoto wa kike. So tumeona kabisa Diamond Platnumz ameweza kumjibu Alikiba kihivyo, ambayo ngoma imeweza kutoka jana, ambapo ngoma inakimbiza kinoma noma. Mtu asikwambie kitu babu, ngoma hii hapa inaonekana kabisa ni kama Diamond Platnumz ameweza kuitoa kwa sababu ya Alikiba King Kiba, kwa sababu tunaona kabisa pale kwenye trending namba 1 ni Zuchu kama kawaida na Diamond Platnumz, lakini namba 2 ni Mediocre. So ngoma hii hapa ambayo imeweza kutoka jana siku ya birthday ya Diamond Platnumz lazima ije ifunike nyimbo ya Alikiba. So kitu hiko hapo watu wamekuwa wakikuongelea na wakisema kabisa Diamond Platnumz amekuwa kati ya wasanii ambao ni wajanja sana, na pia wanaelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana that why vitu kama hivi vinaweza kuhappen, na pia utaweza kushangaa ni kwa nini vinaweza kuhappen, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kwa kusema za ukweli wamekuwa wakitisha sana na wamekuwa wakisababisha vitu vingi sana viweze kuhappen. So e bana, nikwambie tu kwamba kusema za ukweli watu wengi wamekuwa hawaelewi vitu gani kwa sababu gani vimekuwa vikitokea, lakini lazima uelewe tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wewe kama wewe unaweza kuongea vitu vingi sana kutokana na yeye, lakini yeye always siku zote ana mute kwa sababu anajua kitu gani anachokifanya. Umeona ameweza kuingia studio na kuweza kuandika ngoma hiyo hapo Hainisumbui. Je, unahisi kabisa Diamond Platnumz kuna relationship kati ya nyimbo yake Hainisumbui na ile ya Mediocre ya Alikiba? Basi hapo ndipo ambapo tutaweza kupata majibu yote kupitia wewe hapo mtazamaji wangu, kwa sababu nina imani kabisa wewe kama wewe unajua na unafuatilia wasanii wako wakubwa kabisa, kwa sababu Alikiba ni mkubwa sana, lakini Diamond Platnumz pia ni mkubwa sana kuliko wewe ambavyo unaweza kufikiria. Lakini watu wengi wakiongea maneno tofauti tofauti, lakini watu wengi wakiamini kabisa nyimbo hii hapa ni kwa sababu ya maex wa Diamond Platnumz, ambapo unaona kabisa nyimbo inajieleza kwamba hainisumbui. E bana, kama hainisumbui, unamaanisha kwamba yeye kitu chochote ambacho utaweza kukifanya yeye kwake hakuna wasiwasi kutokana na mambo yake. So mtazamaji wangu, basi nina uhakika kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana kutokana na issue hii hapa. Je, Diamond Platnumz it is right kwamba ameweza kuitoa hii ngoma kwa sababu ya kuifunika nyimbo ya Mediocre, e bana, au sivyo? Hebu basi drop comment yako hapo chini alafu tutaweza kuona.
Utaishia kututabiri tubomoke, inasonga miezi. Hayo ni maneno yake.
Siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz akiongeaga kitu anamaanisha. Kama hapa unaona kabisa anakuambia utaishia kututabiri tubomoke, inasonga miezi na Mola ameshatabiri, usijichoshe halivunjiki penzi. E bana, hapa tunaona kabisa hili ni kama fumbo, lakini moja kwa moja akiwatagi kabisa hapa kama vile anawatagi Alikiba na Harmonize, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba na Harmonize wamekuwa mahasimu wa muda mrefu, na kila mmoja akiomba Diamond Platnumz aweze kushuka kimuziki, aweze kushuka kimapato, aweze kushuka kimafanikio. Lakini tunaona kila siku, kila muda unavyozidi kwenda, Diamond Platnumz anazidi kuwa pale peak. So kitu hiko hapo nahisi ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani.
Lakini tukumbuke ya kwamba Jeshi ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize ametokea katika pande zile za WCB, yani pale ndio kama nyumbani, pale ndipo alipoanzia safari yake ya muziki mpaka sasa hivi watu wanamuita Jeshi. Lakini ujeshi huo umetokana na pale Kwa yule mtu ambaye alikuwa kama bosi wake ambaye anajulikana kwa jina la DiamondPlatnumz. Japokuwa kwa sasa hivi mtu huyu na DiamondPlatnumz imeonekana ya kwamba wana kabifu fulani hivi na
Msahau kwao siku zote ni mtumwa, tunaweza kusema hivyo by the way, kwa sababu Harmonize hata kama atakuwa na visasi vyake vingi sana, lakini lazima aheshimu ule upiganiaji wake, kwa sababu ameweza kupiganiwa mpaka akafika hapa ambapo ameweza kufika.
yes.
So ni kitu kizuri kama atakuwa akionyesha respect kutokana na vitu ambavyo ameweza kufanyiwa, lakini siku zote tunajua kabisa watu husahugi fadhila, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinakuaga shida kwa watu wengi sana sana sana.
Yes. Na ndio maana hata watu wengi sana wanaogopa sana kumfadhili mtu kwa sababu kutokana na mambo hayo ambayo baadaye yanakuja kutokea. Maana mtu unaamua kuonyesha fadhila zako kwa mtu, lakini baadaye mtu anakuja kukupa katope na kukuona wewe haufai. Ndio kama ilivyotokea kwa DiamondPlatnumz na huyu Jeshi ambaye wanamuita ni Konde Boy, ambaye ni mtoto ambaye amemtengeneza mwenyewe lakini hivi leo bwana, inaonekana kwamba mtoto aliyezaliwa na baba anataka kumshinda baba kiutawala.
Mfadhili mbuzi siku zote unaambiwa binadamu hutamuweza, ni maneno ambayo Waswahili wengi hupenda sana kuyatumia, si ndio eh?
Yes.
Na hii yote inatokana na kwamba watu wengi huwafadhili watu, lakini at the end of the day huweza kuja kuchukulia poa, kama vile ambavyo tunaweza kuona kabisa Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kumsapoti sana DiamondPlatnumz kupitia kwa dada yake Queen Darlin, na tuliona kabisa mpaka studio ambayo ilikuwa ni ya Sharobaro Records, pale Alikiba alikuwa na mkono wake, lakini at the end of the day tuliona kabisa Diamond aliweza kuwatelekeza wote hao wakina Bob Junior.
Yes.
Kwa hiyo hii ni kama desturi ya Kitanzania kwamba mtu anaposaidiwa basi ye mwenyewe huondoka zake, na hisi na hilo pigo ambalo ameliweza kulipata DiamondPlatnumz, na ndio hilo hilo ambalo ameweza kulipata, ameweza kuwafanyia wenzake kama kina Bob Junior.
Ndiyo, unaambiwa siku zote ukitarajia kutenda mema na wewe utatendewa mema, lakini pale unapotenda mabaya basi na wewe utarajie mabaya. Na ndivyo ilivyotokea, japokuwa sasa hivi anaumia sana, lakini hakumbuki na yeye nyuma aliweza kufanya vipi. Lakini tukumbuke ya kwamba DiamondPlatnumz na msanii wake ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize kwa sasa hivi hawapo vizuri sana
Lakini kwa sasa hivi kusema za ukweli, tumshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa sababu anaweza kuwakutanisha wasanii hawa hapa.
katika yale majukwaa ya uchaguzi.
Kwa sababu tunaona wote Harmonize, Alikiba, wote tunaona katika jukwaa moja, so ni kitu kizuri sana kusema za ukweli.
Yeah. Okay, basi sisi hatuna mengi sana. Siko koko sipanda mbili, yani vyote havikupendezi.
Hayo ni mashairi katika vesi ya kwanza kabisa ya DiamondPlatnumz, ambapo nyimbo hii hapa imeweza kutoka jana, si ndio eh?
Yes.
Ambayo nyimbo hii hapa tunaona kabisa wamezungumziwa watu mbalimbali, hasa nahisi hapa ni wale maex, ambapo watu wengi wakisema hapa ameweza kumzungumzia TanashaDonna Oketch na
Pamoja na yule mwanadada ambaye anatoka pande hizi za TZ, yule Miss Tanzania anajulikana kama jina la Wema Sepetu.
tunaona kabisa vitu hivi hapa vimeweza kutokea jana katika birthday ya,
Mtu mzima DiamondPlatnumz.
lakini pia tusisahau kabisa jana ilikuwa ni birthday ya ambaye ni mtoto,
Nasib Junior, yule mtoto wa TanashaDonna kutoka pande zile za Kenya.
ambapo watu wengi waliweza kushangazwa na kuona kwamba TanashaDonna Oketch kwa nini hajaweza kumposti Diamondplatnumz. Wewe unahisi kabisa kitu hicho hapo kilikuwa ni sawa?
Si sawa kwa mwanadada Tanasha kumposti mume wake mtarajiwa, maana tunajua watu hawa bwana hapo katika mahusiano yale ya kurudiana rudiana. Sasa inakuwaje leo hii katika shughuli kubwa kama hiyo au hafla kubwa kama hiyo anashindwa kumposti Diamond?
Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kugundua hapo hapo ni kwamba by the way tunajua kabisa DiamondPlatnumz inawezekana akawa ameweza kupata hasira na kuweza kuachia ngoma hii jana kutokana na TanashaDonna Oketch kutomposti DiamondPlatnumz, au wewe unahisi kitu gani?
Mimi kwangu mimi naona inawezekana, lakini inakuwaje kwa mwanadada Wema Sepetu pia kuingiziwa katika mwimbo huo, inakuwaje? Kwani Wema Sepetu naye pia hajaweza kumuishi DiamondPlatnumz?
Ya kitu kama hicho, kwa sababu tuliona kabisa pia Wema Wema hajaweza kumuishi DiamondPlatnumz, lakini pia tunajua kabisa ni jinsi gani ambavyo Wema na DiamondPlatnumz waliweza kusumbuana sana. So kitu hiki hapa kinaweza kikawa moja kati ya sosi ambayo ilipelekea labda mpaka DiamondPlatnumz kuweza kuandika nyimbo hii hapa kwamba haunisumbui. So tunaona kabisa nyimbo hii hapa ina vitu vingi sana. Kama hapo unaweza kusema kabisa aliweza kusema nini hapo katika nyimbo ile pale.
Anakuambiaje katika mistari yake? Anakuambia mwana ngoko uso nawili tope bin utelezi utaishia kututabili tubomoke inasonga miezi. Hayo ni maneno yake Diamond Platnumz.
Sasa hapo tunaona kabisa ni kama vile amempitia Tanasha, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Diamond siku moja atakuja kubomoka kwa sababu kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya.
Okay.